Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya Simba dhidi ya Raja Casablanca au Raja Casablanca dhidi ya Simba. Simba wakiwa ugenini nchini Morocco kukabiliana na kikosi cha Raja Casablanca, ambapo ni mchezo wa kukamilisha ratiba ya kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kikosi cha Simba saa 7 kamili za usiku wanatarajiwa kuingia dimbani kushuka ya kucheza dhidi ya Raja Casablanca, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa Simba kucheza muda huo saa 7 za usiku kwa muda wa Afrika Mashariki, ambapo kuelekea katika mchezo huo wa leo Simba inatarajiwa kuwakosa wachezaji Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Kibu Dennis ambao wao wana kadi mbili za njano, hivyo wataukosa mchezo huo. Lakini kuelekea katika mchezo huo pia wachezaji wengine wa Simba ambao wakipata kadi ya njano katika mchezo wa leo dhidi ya Raja Casablanca wataikosa mchezo wa kwanza wa fainali ya robo fainali ya kombe la shirikisho ni pamoja na Joash Onyango, Henock Inonga Baka, Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanouté na Moses Phiri, ambapo kuelekea pia katika mchezo huo kati ya baina ya Raja Casablanca dhidi ya Simba, uongozi wa Simba umefunguka kwamba ni mchezo ambao wanahitaji kurelax, kwani sio mchezo wa kurupuka. Ukikurupuka unaweza ukafungwa mabao 7, ambapo afisa habari wa klabu ya Yanga, afisa habari wa klabu ya Simba au meneja wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya Simba Ahmed Ally, yeye aliweza kuzungumza kuhusiana na mchezo huo, huku akisema kwamba mechi hiyo hawawezi kurelax, kwani wanaweza wakafungwa mabao mengi, na ukifungwa mabao mengi itabakia historia pale ulipofungwa 7 au 6 au 5. Hivyo watu hawataangalia ilikuwa ni mechi ya kujifurahisha au mechi ya kujichekesha, wataangalia mnyama alipasuka dhidi ya Raja Casablanca. Hayo ni maneno ya Ahmed Ali. Lakini kikosi cha Simba tayari kishawasili huko nchini Morocco, na baadhi ya wachezaji wote waliweza kufika. Kwa wale wachezaji ambao walikuwa katika vikosi vya timu ya taifa kwa maana ya Clatous Chota Chama ambaye alikuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, Henock Inonga Baka aliyekuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, wote tayari wameshajiunga, lakini bila kumsahau Pape Ousmane Sakho ambaye tayari ameshajiunga na kikosi cha Simba akitokea katika timu ya taifa ya Senegal. Hivyo Simba wapo tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Raja Casablanca, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika majira ya saa 7 kamili za usiku, ambapo kuelekea katika mchezo huo kuna vitu vingi ambavyo vya kuangaliwa ikiwamo ni pamoja na Simba kuto kucheza kwa pressure, kwani ukitizama Raja Casablanca ni timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri hasa katika ile michezo yake inapokuwa nyumbani, ambapo rekodi za Raja Casablanca wanapokuwa nyumbani katika michezo mitano ya mwisho katika ligi ya mabingwa Afrika waliweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Esperance Setif kutoka nchini Tunisia, lakini waliweza kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya National Al Ahly kutoka Misri, lakini waliweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya AS Nigres. Lakini pia waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Vipers, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, mchezo wa kwanza kabisa wa makundi, ambapo Raja Casablanca aliweza kuwapasua Vipers mabao 5-0, Vipers ambapo kundi moja pamoja na klabu ya Simba. Lakini kwa timu nyingine ambayo iliweza kupasuka nyumbani kwa Horoya ni nyumbani kwa Raja Casablanca ni Horoya ambao aliweza kufungwa mabao 2 kwa bila. Hivyo ukitizama michezo mitano ya mwisho kwa Raja Casablanca kucheza wakiwa katika uwanja wao nyumbani, wameibuka na ushindi katika michezo minne, huku wakiwa wametoa sare katika mchezo mmoja, wakiwa hawajapoteza hata mchezo mmoja, jambo ambalo kwa upande wa klabu ya Simba basi wanatakiwa kuwa makini leo hii ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri na hawawezi kulitia taifa aibu.